Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja, nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby.
E bwana, mambo vipi ladies and gentlemen, tumaini langu ni kwamba mko poa. Karibuni sana ndani ya Middle Simba, sehemu pekee ambayo unapata zile story kali karibu yako zaidi. Jina langu mimi naitwa Eric Pixon, twende sawa. Ya, kama utakuwa unakumbuka ni kwamba zimepita siku kadhaa toka mrembo wa Tanzania aka Tanzania Sweetheart Wema Sepetu kuweza kuposti video zilizokuwa zikimuonyesha yuko na mtu wake mpya ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumposti na kuweza kuandika future husband, lakini ni jambo ambalo lilikuwa limezua gumzo sana sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine kila kona, ya ikapelekea kwamba msanii huyo hapo siku ya Oktoba 26 mwaka 2018 bodi ya filamu Tanzania imeweza kumfungia mwigizaji Wema Sepetu, na sababu ikiwa ni video yake ambayo ilisambaa mitandaoni hivi karibuni, ambapo kupitia katibu wa bodi hiyo Bi Joyce Fiso amewaambia waandishi wa habari kwamba walikaa na mwigizaji huyo na kumhoji kabla ya kumpatia adhabu hiyo, of course. Lakini mbali na hivyo ni kwamba baadhi ya wasanii wameweza kutake reaction kupitia kitendo cha Wema Sepetu kuposti video ya aina hiyo hapo. Na pia kama utakumbuka kwa upande wako ni kwamba Wema Sepetu amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wamekuwa hawadumu katika mahusiano ambayo wanaanzisha wao wenyewe. Yes, and right now tumeweza kupata ujumbe wa Rayc. Rayc kwa upande wake ameweza kuposti picha ya mrembo Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na picha hiyo iliweza kusindikizwa na caption moja nzito sana ambayo kwa namna moja ama nyingine imeonyesha uhalisia wa vile ambavyo Rayc anamuelewa sana Wema Sepetu. Of course ni kama masaa machache yamepita, Rayc ameweza kuposti ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha ya Wema Sepetu. Hapa nikimnukuu, aliweza kuandika na kusema kuwa nakumbuka mwaka 2006 Mange alinipigia simu akaniambia anakuja nyumbani na mshiriki mmoja atakaye perform wimbo wangu kwenye kipengele cha vipaji kwenye mashindano ya urembo ya Miss India Ocean, na inabidi tumvalishe kama mimi. Nikamwambia sawa. Walipofika nyumbani kwangu nilimwangalia Wema juu mpaka chini alivyo mrefu, nikamwambia Mange huyu anashinda Miss Tanzania. Anakumbuka alikuwa mwembamba, mrembo na mwenye aibu, and I was like wow. Anyway, kiufupi nakupenda mpaka leo Wema. Maisha ni kama mlima, wewe bado ni mdogo sana na una nafasi ya kuwa unachokitaka. Pamoja na yanayoendelea sasa, bado moyo wangu una imani na wewe kuwa utasimama tena zaidi ya juzi, jana na leo, na utakuwa yeah. Never give up. Dunia inaweza kukubadilikia kutokana na mapenzi ya watu. Unatoka kuwa public figure, baadaye unakuja kuwa public enemy number one. It's normal, it's okay, ila kumbuka familia yako ndo kila kitu. Please usihuzunike ukijiona wewe ndo mkosaji dunia nzima, maana kila binadamu ana majanga yake na ni Mungu tu ndio mkamilifu, ingawa sio sababu ya kutufanya kurudia ya na vitu kaa hivyo. Aliendelea kwa kusema kuwa Wema Sepetu nakupenda sana. Baadaye aliweza kumtag ndo Wema Sepetu na kuwekea emoji ya kopa kama vile love na vitu kaa hivyo. Baadaye hatukukaa sawa, tukaja kuona ujumbe pia wa Mange Kimambi kupitia posti hiyo hapo ambayo alikuwa ameiposti Rayc, akaweza naye kumtag ati Rayc akamwambia ui, umenikumbusha mbali mno ya. Kama utakumbuka pia hivi karibuni kulikuwa na vichambo ambavyo vinaendelea kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi pamoja na mrembo Wema Sepetu, ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakibishana issue ya Utanzania Sweetheart, nani anaweza akaimudu kuwa nayo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. And right now Mange Kimambi akahalalisha kwamba Wema Sepetu hafai kuwa Tanzania Sweetheart, kwani amelalwa hata na mbwa wa Ulaya na vitu kama hivyo ya. Lakini pia akaweza kugusia issue nzima ya msanii Diamond Platnumz kutotaka kuwa katika mahusiano na mrembo Wema Sepetu ya, na kutokana hivyo ni kwamba Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye yuko na katika mahusiano na watu mbalimbali bila kuwa na utulivu ya na vitu kama hivyo. Yes, and right now kwa upande wako wewe pia unaweza ukawa na maoni yako, unaweza kudondosha kupitia comment section hapo chini ya Middle Simba, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ndio sehemu pekee ambapo unapata story kali kama hizi hapa. Jina langu mimi naitwa Eric Picson, hiyo Instagram, Facebook pamoja na Twitter natumia jina moja tu, Eric Picson. Ukinifollow kule utakumetisha zaidi, au sio? Ciao.
Nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja, nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja. Siku niliyokuona
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.